السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, huu ni muhadhara wa kwanza katika mihadhara inayofanyika kila mwaka katika misikiti mbalimbali na maduat na mashekhe as-salafiyin hapa Mombasa, pia nchi za jirani. Kwa mwaka huu mpya wa Kiislamu, Jumamosi hii ni Jumamosi ya kwanza ya mwaka mpya huu wa Kiislamu. Tunaanza mihadhara hii inayofanyika kila mwanzo wa mwezi wa Kiislamu. Kwa leo tunaanza muhadhara huu, mwezi ujao ni msikiti mwingine, wa hakadha kama kawaida yetu. Misururu ya mihadhara hii imeanza takriban miaka 20 iliyopita. As-salafiyun wanakusanyika katika misikiti mbalimbali na kukumbushana mengi katika masala manhajia. Leo ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi mtukufu, mmoja ya miezi minne mitukufu ambao ni mwezi huu Shahrullahi al-Muharram. Mwezi huu ni bora kuliko miezi mingine mitukufu, na mwezi huu ndiyo mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Musa na wafuasi wake kutokana na unyanyasaji wa Firaun, hususan siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi huu. Lakini pia tarehe hii ni tarehe ambayo Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib aliuawa kinyama katika tarehe hiyo, tarehe 10 ya Muharram mwaka wa 61 wa Hijra. Mashia katika mwezi huu mtukufu wanautukuza mwezi huu kwa ajili ya kifo hicho na kwa ajili ya mauaji hayo ya kinyama ya Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Hawautukuzi mwezi huu kwa kuwa ni mwezi mtukufu katika miezi minne mitukufu aliyoiadhimisha Allah Azza wa Jalla, lakini wanatukuza siku hizi 10 kwa sababu ni siku wanaziita siku za maombolezi.
wanazomuombelezea Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Ndugu zangu Waislamu, muhadhara huu nataka kuelezea baadhi ya itikadi za Mashia Ar-Rafidha, mambo wanaoyafanya ya kuandamana na kuomboleza kwa kifo cha Al-Hussein radhiyallahu anhu si mambo ya Uislamu. Baadhi ya Waislamu wanaona maombolezo yao wanaoyafanya ndiyo Uislamu sahihi. Baadhi ya Waislamu wanaowaona kwamba Mashia ni Waislamu wanaona kwamba haya mambo wanaoyafanya ni mambo sahihi. Kumsikitikia mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la sawa, lakini sio sawa, sio sawa na si Uislamu kabisa. Maombolezo hayo wanaoyafanya kila mwaka kwa ajili ya kumhurumia au kumsikitikia mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo muhadhara huu ni kueleza baadhi ya itikadi potofu za hawa Ashia Ar-Rafidha. Ashia fi lugha, wanasema maulama wa lugha, shi'atu rajul atba'uhu wa ansaruhu. Shia wa mtu ni wale wafuasi wake na wale wanaomnusuru na kumlinda. Wayuqalu shaya'ahu kama yuqalu walahu min alwali. Husema katika lugha ya Kiarabu shaya'ahu kama yuqalu walahu. Kadhalika yuqalu tashayya'a ar-rajul, tashayya'a ar-rajul ay idda'a da'wa shia. Mtu akidai madai ya Shia wanasema tashayya'a ar-rajul. Wa tashayya'a al-qaumu ay saru shi'a. Wanasema katika lugha ya Kiarabu tashayya'a ar-rajul ay saru shi'a. Wa kullu amrin wa kullu qaumin amruhum wahidun yattabi'u ba'dhuhum ra'ya ba'dhin fahum shi'a. Kila watu ambao jambo lao ni moja, baadhi yao wanafuata rai ya wengine, hao wanaitwa Shia. Wa minhu qawluhu ta'ala kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl ay bi amthalihim min al-umami al-madiyah wa hila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila bi ashya'ihim min qablu innahum kanu fi shakkin murib. Walizuiliwa washirikina, wamezuiwa baina yao na baina ya yale wanaoyatamani, kama walivyozuiliwa mifano yao huko nyuma. Siku ya Kiyama washirikina watatamani wawe waumini. Sasa watazuiwa na imani hiyo kama kwa yale wanaoyatamani ambayo ni hiyo imani, kama walivyozuiwa mifano yao huko nyuma. Innahum kanu fi shakkin murib. Akifasiri hadha lughawi, akifasiri neno ashia, fashia min haythu madluluha al-lughawi tani alqaum was-sahb wal-atba' wal-a'wan. Neno Shia kwa ufahamisho wao wake wa kilugha inafahamisha watu na wafuasi na wasaidizi, yote ina maana ya Shia: watu, wafuasi, wasaidizi. وقد ورد هذا المعنى في بعض آيات القرآن الكريم كما في قوله تعالى فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Akifasiri hadha al-lughawi, akifasiri maana ya Shia, fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, akapata watu wawili wanapigana. Nabii Musa akawapata watu wawili wanapigana, huyu ni katika jamaa zake ambao na huyu ni katika maadui wake. Akataka kuokolewa yule ambaye ni katika jamaa zake dhidi ya yule ambaye ni katika maadui wake. Akifasiri neno ashia kwamba ni qaum na atba' na awan. Hiyo ni katika lugha. Idhan katika lugha ya Kiarabu ashia ina maana alqaum, ashia ina maana alatba', ina maana alawan, wasaidizi, wafuasi. Amma fil istilah, inna ta'rif ashia murtabitun asasan biatwari nash'atihim wa marahil at-tatawwur al-aqdi lahum. Dhalika anna min al-malhudh anna aqaid ash-shi'a wa afkaraha fi taghayyurin wa tatawwurin mustamir. Maelezo kamili ya neno Shia katika istilahi ya maulama yanahusiana kimsingi na maendeleo ya kukua kwake, darajat na marahil ya maendeleo ya kiitikadi kwao hao mashia, sababu itikadi za kishia na fikra zao zina mabadiliko yanayoendelea. Fatashayyu fi as-sadr al-awwal fi al-asr al-awwal ghayru at-tashayyu'i fima ba'dahu. Ushia katika zama za mwanzo si ushia uliokuwa baada yake. Ushia uliokuwa fi sadr al-awwal katika zama za mwanzo, zama za salaf, si ushia uliokuja baada yake. Walihadha kana fi sadr al-awwal la yusamma shi'iyan illa man qaddama aliyan ala Uthman radiyallahu anhuma. Katika sadr al-awwal, katika zama za salafu saleh, ilikuwa haitwi Shii isipokuwa yule mwenye kumtanguliza Ali kuliko Uthman radhiyallahu anhuma. Huyu ndio Shia wakati ule. Ashii ni yule anayemtanguliza Ali kwamba Ali ni bora na ana haki ya ukhalifa kuliko Uthman radhiyallahu anhuma, khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio mashia wa mwanzo, bila kuwatukana masahaba, bali wanawafadhilisha Abu Bakar na Umar, lakini baada yao wanasema afdalu al-khalifa ba'dahuma Ali ibn Abi Talib, sio Uthman. Hawa ndio mashia wa mwanzo. Mashia wa mwanzo wakati wa salaf ni hawa. Hawamtukani yoyote katika masahaba, hawamlani yoyote katika masahaba, bali wanaona kwamba Ali ibn Abi Talib ni bora kwa ukhalifa watatu kuliko Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Walidhalik qila shi'iyyun wa uthmaniyun, fashi'iyyu fi as-sadr al-awwal man qaddama Aliyan ala Uthman. Huyo Shi'i katika hasru zama zile za kwanza za salaf ilikuwa ni yule mwenye kumtanguliza Ali kuliko Uthman. Faala hadha yakunu at-ta'rifu lish-shi'a fi as-sadr al-awwal annahum alladhina yuqaddimuna Aliyan ala Uthman faqat. Kwa hiyo taarifu ya Shia katika sadr al-awwal, zile zama za mwanzo, al-ahdu as-salafi, ni wale ambao wanamtanguliza Ali kuliko Uthman peke yake. Hawa ndio mashia. Hawakuwa wakikejeli masahaba, hawakuwa wakiwatukana masahaba hawa, hawakuwa wakifanya taharifu ya Qur'ani, hawakuwa lolote. Walihadha ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أن الشيعة الأولى الذين كانوا على عهد علي كانوا يفضلون أبا بكر وعمر.
Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema Shia wa mwanzo ambao walikuwa katika zama za Ali walikuwa wanamfanya bora Abu Bakar na Umar vile vile, sio hao wa sasa Rafidha, sio hao wanaowalani masahaba na kuwakufurisha masahaba. Ashia, nash'atu Shia, muasisi wa hawa Shia Arrafidha ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi min Sanaa kule Yaman. Mwanzilishi na muasisi wa kundi hili la Shia Arrafidha ni Abdullah ibn Saba, Myahudi wa kule Yaman, kule Sanaa. Huyu alisilimu katika zama za ukhalifa wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, khalifa wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisilimu katika ukhalifa wake, hakusilimu lillah, alisilimu kwa ajili ya kuuchafua Uislamu. Huyu ni Myahudi, alisilimu, lakini lengo la kusilimu kwake si kwamba anasilimu lillah, kwa ajili ya Allah, alisilimu kwa ajili ya kuuchafua Uislamu. Kwa hiyo mara tu baada ya kusilimu, wanasema wana historia, mara tu baada ya kusilimu akaanza chokochoko zake, akaanza kutembea katika nchi mbalimbali. Abdullah ibn Saba ibn Sauda akaanza kutembea katika nchi mbalimbali, akaanza al-Hijaz, akaenda al-Iraq, akaenda Sham, akaenda Misri. Anatembea kwa ajili ya kuchafua na kuufanyia ufisadi Uislamu, ndiyo lengo lake la kusilimu. Kwa akaanza chokochoko zake za kwamba Ali ibn Abi Talib ni bora kuliko Uthman ibn Affan. Alianzia hivyo. Baadhi ya Waislamu wa nchi hizo wakamkataa, wakamtoa katika nchi zao na kumfukuza. Lakini baadhi ya Waislamu ambao Uislamu kwao ulikuwa ni mpya wakaanza kumwamini huyu Abdullah ibn Saba pamoja na chokochoko zake hizo, na ndipo alipopata kundi lake, ndipo alipopata kundi na wafuasi wakamwamini huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Huyu ilikuwa ni katika ghulat ashia, wale wenye kupetuka mpaka katika mashia. Huyu ndio aleta itikadi nyingi za kishia, itikadi ya imama, itikadi ya isma, itikadi ya rajaa, kwamba Ali ibn Abi Talib atarudi duniani, Mtume sallam naye atarudi duniani. Huyu ndio aliyeleta itikadi hizo kuwaingizia mashia, na wakakubali rai yake hiyo na itikadi zake hizo potofu. Licha ya hayo, huyu ndio anayeleta itikadi ya kwamba Ali ibn Abi Talib ndiyo Mungu. Huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi alipopata kikundi chake na wafuasi wake hao, akawatia itikadi hiyo kwamba Ali ibn Abi Talib huyu ndiyo Mungu huyu. Al-Hafidh ibn Hajar anaelezea, anasema walikwenda katika msikiti mmoja hawa mashia, akiwepo huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi, wakakaa wakawa wanamsubiri Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Akaambiwa khalifa huyu wa nne, akaambiwa kuna watu wanakusubiri hapo nje. Akauliza watu gani? Akaambiwa wewe nenda, kuna watu wanakusubiri. Alipokwenda akawauliza, mnasemaje? Wakamwambia anta huwa, anta huwa. Akauliza madha taksidun, ana huwa ndio nini maana yake ana huwa? Wailakum man ana, mimi ni nani? Mbona mwasema anta huwa, mimi ni nani? Wakamwambia anta rabbul alamin, anta rabbul alamin, wewe ndio mola wa viumbe vyote. Hiyo kunisubiri kote mtaka kuniambia hivyo? Wanasema akawataka watubie kwa maneno hayo, akawataka watubie kwa muda wa siku tatu, nendeni mkatubie, msinifanye mimi ni mshirika wa Allah, huo ni ushirikina mnaonifanyia. Wakakataa.
Wakakataa kutubia, wakabaki na msimamo wao huo huo. Wanasema baadhi ya maulama, pamoja na huyu Abdullah ibn Saba alikuwepo katika kundi hilo. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akaamua kuwateketeza na moto, akachimba mashimo bali mahandaki na kuwachoma na moto kikundi hicho cha Mashia ambacho ilikuwa ni ghula, wanaodai kwamba Ali ibn Abi Talib ndiyo Allah. Wanasema, alisema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, lamma raaitu al-amra amran munkara ajjajtu nari fada'awtu qambara, nilipoona jambo ni baya sana kwamba mimi wanaifanya ndio Mungu, nikaanza kuwasha moto, nikamuita mtu akawatia katika moto wote hawa wanaodai kwamba mimi ni Allah, mimi ni Mungu. Saha an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala law kuntu ana laqataltuhum, lau ningekuwa mimi ningewaua, yani nisingewateketeza na moto. Lau kuntu ana laqataltuhum, ingekuwa mimi ningewaua hao, nisingewateketeza na moto, kwa sababu adhabu ya moto ni adhabu ya Allah. Almuhimu, hadha Abdullah ibn Saba, baadhi ya maulama wanasema ndi katika watu walioteketezwa na moto huo wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alimteketeza na moto. Ingawa baadhi ya maulama wasema huyu hakuwapo, bali aliendeleza kuendeleza ufisadi wake, akaanza kusambaza ufisadi wake na itikadi zake potofu baada ya Ali ibn Abi Talib kuwateketeza hao aliowateketeza. Lakini baadhi ya maulama sema huyu alikuwemo katika walioteketezwa na moto, huyu Abdullah ibn Saba ibn Sauda. Hii ni historia fupi ya nash'atu ashia. Kwa hiyo mwanzilishi wa kundi hili ni Abdullah ibn Saba min Yahudi Yaman kule Sanaa. Ndiye mwanzilishi wa kundi hili. Alisilimu kwa ajili ya kuleta ufisadi na kwa ajili ya kuuvuruga Uislamu, na wala hakuweza, hakuna atakayeweza kuuvuruga Uislamu. Arrafidha, arrafdhu fi lugha huwa tark. Rafdhi katika lugha ni kuacha. Yuqalu rafadtu shay'a ay taraktuhu. Ukisema rafadtu shay'a maanahu taraktuhu, nimeliwacha jambo. Farrafdhu fi lugha maanahu at-tark watakhalli an shay, kuacha jambo. Arrafidha fi al-istilah hiya ihda al-firaq al-muntasibati lit-tashayyu' li ahli al-bayt ma'a al-bara'ati min Abi Bakr wa Umar wa sa'iri ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa al-qalila minhum. Rafidha ni moja ya vikundi vinavyojinasibisha na Shia wa Ahlul Bait, jamaa wa Ahlul Bait, pamoja na kuepukana na Abu Bakar na Umar na masahaba wa Mtume sallam wote, isipokuwa wachache tu katika wao, watakfiruhum lahum, na kuwakufurisha masahaba hao, wasabuhum iyahum, na kuwatukana masahaba hao. Hawa ndio Rafidha. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, ar-Rafidha hum alladhina yatabarrauna min ashabi Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wayasubbunahum wayantaqisunahum. Al-Imam Ahmad rahimahullah yakul ar-Rafidha ni wale wanaoepukana na masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanawatukana na kuwapunguzia vyeo vyao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال عبد الله بن أحمد رحمه الله: سألت أبي عن الرافضة فقال: الذين يشتمون أو يسبون أبا بكر وعمر رضي الله عنهما. عبد الله بن أحمد بن حنبل anasema nilimuuliza baba yangu kuhusu Rafidha, akasema ni wale wanaowatukana Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma. Sababu tasmiyatihim Rafidha, sababu ya kuitwa hawa Rafidha. Yara jumhurul muhaqqiqin anna sababa itlaqi hadhihi at-tasmiya ala ar-Rafidha lirafdhihim Zaid ibn Ali wa tafarruqihim anhu Ba'da an kanu fi jayshihi hina khurujihi ala Hisham ibn Abd al-Malik fi sanati 121. Kundi la wahakiki wanaona kwamba sababu ya kuitwa hawa Rafidha, hawa Mashia wanaitwa Rafidha kwa sababu ya kumtupilia kwao mbali Zaid ibn Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, baada ya kuwa katika jeshi lake alipotoka katika toa ya Hisham ibn Abdul Malik, mmoja katika makhalifa wa daula al-Umawiya, Hisham ibn Abdul Malik. Huyu Zaid ibn Ali ibn al-Hussein alitoka katika toa yake akaanzisha kundi lake. Hii ilikuwa ni katika mwaka wa 121 min al-Hijra. Akaanzisha kundi lake Zaid ibn Ali. Huyu alipoanzisha kundi lake hili, wakawa wanamtukana Abu Bakar na Umar, hawa hawa katika kundi lake, wafuasi wake. Akawa anawakataza, kwa nini mnamtukana Abu Bakar na Umar, makhalifa wawili wa Mtume sallam? Wakawambia, na wewe pia tunakutaka uwatukane, wewe pia tunakutaka ukae mbali nao, ufanye baraa na hawa kina Abu Bakar na Umar. Akakataa, akamwambia hapana, siwezi mimi nikawatenga, hawa ni makhalifa wa babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi nitaepukana nao? Wakasema idhan narfudhuk, kwa wewe pia tunakutupilia mbali. Fasummu Rafidha, wakaitwa Arrafidha. Yaqulu Abu al-Hasan al-Ash'ari, wama kana Zaid ibn Ali yufaddilu Ali ibn Abi Talib ala sairi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yatawalla Aba Bakar wa Umar. Hakuwa Zaid ibn Ali akimfadhilisha Ali ibn Abi Talib kuliko masahaba wa Mtume sallam, na alikuwa anawapenda Abu Bakar na Umar. Wa yara al-khuruja ala a'immati al-jawr, lakini anaonelea kutoka dhidi ya taa ya viongozi wa dhulma. Falamma dhahara fi al-Kufa fi ashabihi alladhina bay'uhu sami'a min ba'dihim at-ta'na fi Abi Bakr wa Umar fa ankara dhalika ala man sami'ahu minhu. Alipodhihiri katika Kufa, katika wale wafuasi wake ambao walimpa bai'a huyu Zaid, alisikia kwa baadhi yao wanamlani na kumkashifu Abu Bakar as-Siddiq na Umar al-Faruq, akawakataza jambo hilo. Fatafarraqa anhu alladhina bay'uhu, wakaanza kumtenga wale waliompa bai'a, wakaanza kumtenga. Faqala lahum rafadtumuni, je, mnanitupilia mbali, mnaniwacha? Fayuqalu innahum summu rafidha liqauli Zaidi lahum rafadtumuni. Kwa hiyo inasemwa waliitwa Rafidha kwa sababu ya maneno ya Zaid ibn Ali kwamba rafadtumuni, je, mnanitupilia mbali mimi? Wakaitwa Rafidha kwa maneno yake hayo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amethibitisha hilo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya hawa mashia kuitwa Rafidha, na wanakataa neno hilo au jina hilo, wanalichukia neno Rafidha, wanalichukia jina hilo Rafidha, pamoja na kwamba ni munasib kwao jina hilo la Rafidha, kwa sababu ni kweli kwamba walimtupilia mbali huyu walimpa bai'a Zaid ibn Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in.